Oh, yeah. Oh.
Nimechoka. Nimekuchoka. Hivi ni mtu gani hasa? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mke wangu, kwani shida nini?
Mkeo. Mimi mkeo. Mimi mkeo. Okay. Kwa hiyo nataka ujue shida nini? Si ndio hivyo?
Wewe bado upo? Tulikubaliana nini?
Mpenzi wangu,
We koma.
shida ni mbona naona kama uko sawa?
Mimi ni mpenzi wako. Tokea lini nikawa mimi mpenzi wako?
Chifu, nakuona uko sawa leo.
We, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kugusa mwili.
Hapana, usifanye hivyo.
Angel, please.
Nakuona kama uko sawa.
Tulikubaliana kwamba nikirudi nisikukute. Unafanya nini mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo hiyo hela yako itanilisha asubuhi, mchana, jioni. Si ndio hivyo?
Mke wangu, mwenyewe unajua fika kabisa kodi imekaribia. Na ndio maana najibana bana. Mimi sipendi kukuachia 2000 kama hivi.
Kodi. Kwa hiyo kodi inakufanya mimi nisiwe vitu vizuri, si ndio hivyo? Kila siku kula dagaa, ugali. Nikibadilisha sana mboga, matembele, yaani mpaka tumbo linaniuma.
Mke wangu, kwa 2000 bwana kanunue dagaa tule bwana. Shika bwana 2000 wewe nenda kapike bwana. Mke wangu.
Chifu, kwani mimi haipasi kuyajua ambayo yanayokusumbua?
No. Stay away from me.
Kaa chini kwanza tuzungumze.
Tunazungumza nini, Angel? Tunazungumza kitu gani? Unataka tuzungumze nini? Please, usiniguse. Mimi na wewe ilikuwa kama ajali tu, na si kwa mapenzi yangu mimi. Nafikiri na mchezo tu kwa mchezea wewe. Yaani kunikokota kokota kwako ndo kuna kusababisha mpaka sasa hivi ujione umejimilikisha.
Hapana, nisikilize nikwambie Chifu.
No.
Nisikilize nikwambie. Tukae chini tuongee. Sawa. Naona kama vile uko sawa. Kaa chini tuzungumze. Sawa. Niambie shida ni nini? Kaa chini tu mpenzi wangu. Mpenzi wangu, niambie shida ni nini baba? Nakuona uko sawa. Naomba uniambie nini kinachokusumbua? Niambie mpenzi wangu.
Nilichokiona huwezi amini.
Yule vipi?
Achana naye.
Atakuwa kibaka yule.
Achana naye bwana. Au si ndio vibaka wa mtaani?
Na alitaka kuchukulia simu yako.
Sasa hii simu ingemsaidia nini jamani?
Akajua ni swali itakuwa jepesi sana kwake. Bahati nzuri kaja hapa akaona huko na mtu tafu.
Yaani vijana wa mtaani hawa. Hebu achana nao.
Yaani yule ningemfanya kitu kibaya ujue.
Basi ndo kashakosa.
Pole mpenzi wangu na aliyokukuta, ila niko hapa kwa ajili ya kukusaulisha haya yote. Usijali, niko pamoja na wewe na nakuahidi sitakuacha. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Vipi bro? Mambo vipi?
Poa.
Bro.
Eh.
Unamwona shemeji yako?
Ah, midei hapa sasa hivi sijamuona, nilimwona tu alikuwa ametoka.
Simu hana, afu na mimi funguo sina.
Eh.
Afu nahitajika kazini.
Ndio.
Basi nakwamba shika hii, akirudi mpatie basi.
Ah, yani unanipa dhamana yani. Hii shuka la Kimasai ujue.
Akirudi shemeji yako mpatie. Mimi nataka niwahi kazini.
Ah, basi sawa, akija yeye nitampatia.
Pamoja baadaye basi. Baridi baadaye basi.
Ah. Shuka la Kimasai. Jengo la benki, jengo la benki. Unajua nini kinachofuatia? Mbona apokee simu hiyo?
Mke wangu.
Nani afanya kuwa busy kiasi hicho?
Ni hao watoto. Sababu wanaweza kupigia simu, ikawa simu inaita kwa asipokee. Muda mwingine hata hapatikani.
Pole mpenzi, ni kazi.
Sasa wanakuwa
Mume wangu, hivi unanifanyia nini? Kwenda mimi kijijini ndio imekuwa kosa? Kwenda mimi kumuuguza mamangu ndio imekuwa chanzo cha kufanya ushenzi ndani ya nyumba yangu kweli?
mke wangu.
Mke nani? Nani mke? Yaani unafanya upumbavu ndani ya nyumba yangu afu eti mke?
Mimi unanichukuliaje? Mimi nina nafasi gani kwako?
Eh?
Nina nafasi gani kwako?
Huyu mke wangu.
Hivi upewe nini wewe? Kipi nikupe? Na kustiri unakaa kwangu lakini bado tena mzao kama hiyo kweli?
Mke wangu. Najua nimekukosea. Najisikia aibu kwa nilichokufanyia.
Aibu gani na tatu unanizalilisha mimi mbele ya majirani?
Tafadhali naomba unisamehe.
Mungu nakuomba mke. Mungu usiniache mume wangu. Mume wangu. Mungu. Naomba usiniache. Usiniache mume wangu. Amka. Amka, mimi mke wako, si ndio? Mimi mke wako. Naomba uamke. Mume wangu, mume wangu.
Bwana Chifu, ndio naishi hapa?
Ah. Ya, mimi naishi hapa.
Hii ndio njia yangu kila siku.
Basi tunakuwa tunapishana tu mwanangu.
Sijai kukuona.
Ya, usi.
Eh. Da, kweli. Basi sawa. Mimi mwana ningie mishemishe, si unajua tena?
Au si?
Eh.
Haina noma.
Basi poa basi mwanangu, basi baadaye tutakuona kwenye mambo yetu basi.
Mambo
Mambo yao.
ya unywaji au sio?
Unyweso. Poa poa.
Chifu, hivi bado unaendelea kunywa pombe? Nilikwambiaje kuhusu pombe? Hivi ina faida gani kwako?
Angel, mimi nilimjibu tu. Lakini haina maana kuwa naenda kunywa pombe.
Sasa angalia marafiki kama wale. Hivi wale marafiki gani wale?
Angel, wewe unajua kiasi gani nakupenda. Tazame basi.
Wewe si nimekwambia nimekuja kwenye maisha yako na kila kitu kibaya sitaki ukifanya.
Nataka nikwambie kuwa wewe ndo wangu tabibu, unayejua kunitibu maradhi yanayonisibu, tena unajua kuzima zangu zabibu kwa taratibu. Eh? Hapa je, nimerudi sasa hivi mambo. Twende twende, nachelewa bwana, nachelewa, nachelewa.
Sitaki uendelee tena kwenye pole.
Siendi.
Yaani huyu mtoto ni noma. Hii yani mimi nashangaa mume wako mimi kaniolewa vipi? Ulitakiwa mimi ndio mtu wa kwanza kuwa naye kabla ya yeye. Alafu nilikuwa na zauligi ile shikandoo umenikomoa.
Wewe tu hujachaga tu mambo yako.
Tundani kwanza, majirani hapa sio kutuona. Tuze tu ndani mwe.
Mke wangu. Kwa hiyo ndio malipo yake. Wewe ndio umeamua kunifanyia hivi?
Mimi niko nafuata bombani ndo.
Sili vizuri, sivai vizuri, na kufanyia mambo yote. Leo ndio unaamua kunifanyia hivi? Unakosa nini kwangu? Kwa hichi ulichonifanyia. Nisubiri hapo hapo.
Nenda kaombe msamaha mume wako ndani. Nini? Mume wako.
Haya, chukua nguo zako kwenu. Sikutaki kuona tena kwa macho yangu. Sikia. Mimi sihitaji msamaha wako. Na bado chukua vitu vyako nenda. Haya kwenu. Sitaki kuona hapo kwenu. Nenda kwenu. Wewe. Haya, beba mzigo wako uondoke. Shika. Sihitaji kwenda kwenu. Nenda kwenu. Sikuhitaji katika macho yangu wewe. Pumbavu wewe. Kwenu. Wewe. Mimi sijamalizana na wewe. Wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakuheshimu sana. Leo unifanyia nini? Au kwa kuwa mwili wako mkubwa? Kwa hiki ulichokifanya utakilipa. Kumbuka kuna jela na guest.